Hizi siku mbili tatu hapa kuna kitu kidogo cha ajabu kimejitokeza YouTube. Unakuta kuna mtu ana subscribers 100,000, mwingine unakuta 1,000,000 na kuendelea. Lakini hizi video mpya ambazo wamekuwa wakiupload zinapata views unakuta 2,000 tu. Na issue hii haishii kwao tu, hata kwa sisi ambao ni YouTubers wadogo wadogo kabisa huku chini, jambo hili limekuwa likijionyesha. Views zimepungua kwa kiwango kikubwa YouTube kwa sasa. Sasa swali linakuja, je, YouTube inaanza kufa ama kuna shida gani ambayo inaendelea nyuma ya pazia ambapo pengine tulio wengi hatujui kile ambacho kinaendelea kwa sasa? So nataka ni share na wewe ukweli ambao creators wengi ndio wameanza kugundua situation iliyopo, na ni ukweli ambao unaendana na maumivu ambayo creators wanayapata, kwa sababu kila unapo upload video kwa sasa unakuta views zipo chini sana, tofauti na mwanzoni jinsi ambavyo ulipokuwa unapata views wengi sana unapo upload video. Na hakuna sababu moja juu ya jambo hili kujitokeza. Kuna mambo kadhaa ambayo yamebadilika, na kama hautoweza kuelewa kuhusiana na haya mambo, hizi sababu, basi hata uwe ni mzuri vipi katika kutengeneza content, still utaona kuna views tu zinaendelea kushuka. Sasa sababu ya kwanza, kitu ambacho watu wengi ambapo hawakielewi ni kwamba YouTube sasa hivi ipo katika vita kali sana, mfano na platform kama TikTok ama Instagram Reels, na YouTube silaha yake kubwa ni kwa upande wa Shorts katika kupambana na platform hizo. Sasa changamoto nakuja hapa, kama channel yako imekuwa inategemea video ndefu tu na umekosa mfumo wa kuhamisha watu kutoka katika short na kuja katika long videos, basi nikwambie tu tayari YouTube inaanza kukuona kama mzigo, hakuna movement ambapo unaifanya. Sasa matokeo yake ni yapi? Matokeo yake unakuta YouTube inapunguza kukupush, kukusukuma kwa watu wengi zaidi. Hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inachangia hiki ambacho kinatokea. Lakini sababu ya pili ambayo haizungumziwi sana, lakini vile vile imekuwa ikileta shida hii ya kupungua kwa views. YouTube kwa sasa imeanza kusafisha akaunti ambazo sio hai na zile akaunti ambazo zinahusisha bots. Sasa jaribu kufikiria, zamani video zako zilikuwa zikionyeshwa kwa watu 100 wa mwanzoni, lakini sasa vuta picha, baada ya hao watu 100 pengine hawakuwepo kweli hapo mwanzoni. Sasa hivi unapopelekwa kwenye video ya watu hao 100 ambao wameshaondoshwa wengine, so utahitaji kupata watu 100 ambao watakuwa real halisi, ambao watatazama video yako, na kama haitofanya vizuri mapema pale ambapo una upload video yako, ndo pale ambapo unaona sasa video yako haisogei. Sasa sababu ya tatu ambayo ni sehemu muhimu pia ya kuzingatia, tulio wengi huwa tunapotea kabisa sehemu hii. Unajua zamani, kama utakubaliana na mimi, ilikuwa ni rahisi pale ambapo una watch time ambayo ni kubwa, basi hata video yako itasambaa kwa watu wengi zaidi, itawafikia watu wengi zaidi. Lakini sasa kwa sasa YouTube imekuwa ikiangalia kitu kimoja muhimu sana. Je, watu wamependa hiyo video yako ama just wamevumilia tu kutazama? Kama video yako inaonekana ni generic ama tunasema haina personality yoyote, watu watakosa ile feel ya video yako, hawataweza kuifeel, na feeling hiyo ndio ambayo itaamua video yako iendelee kusambazwa ama la, kutokana na wale watu jinsi ambavyo wanaichukulia ile video yako. So kama video yako haina feeling yoyote ambayo yule mtazamaji inampata, basi inaweza kupelekea video yako isisogezwe kwa watu wengi zaidi. Lakini sababu ya nne, hii kidogo ipo kibiashara, ni uhalisia wa kibiashara ambapo watu wengi tumekuwa hatufahamu jambo hili. Unajua YouTube ni kampuni ya matangazo. Kama hayo matangazo yatakuwa ni machache kipindi fulani, basi hata YouTube haitaweza kusambaza video kwa wingi kama ilivyo zamani, kipindi ambacho matangazo yapo mengi. Na sio kama content yako ni mbaya, hapana, just ni mfumo tu unajibalance wenyewe. So unatakiwa ufahamu pia hivyo. Lakini sababu ya tano ni kuweka tags nyingi katika video yako, lakini vile vile kutumia title ambazo zimekusanya keyword nyingi. Bado hayo mambo ni muhimu na bado yapo na yanahitajika kuzingatiwa, lakini tofautisha, tofauti na zamani ilivyokuwa. Kwa sasa YouTube inaangalia sana history ya mtazamaji. Kipi ambacho nakimaanisha? Hata kama video yako ni nzuri, Kwanza itasogezwa kwa wale watu sahihi, pengine wale wafuatiliaji wako, wale watazamaji wako, na sio kwa kila mtu. Kama hao watazamaji wa mwanzo hawaja engage sana katika video yako, hawajaitazama kwa muda mrefu na kuipenda, basi unakuta sio rahisi kuwafikia wale watu ambao wapya, sio watazamaji wako wa kawaida, watu ambao wangehitajika kuipata pia nao waje kujiunga na wewe. So unakuta kuna hiyo changamoto pia, hautopata views ya kutosha kama video yako wale wanakufuatilia, wale ambao wanahusiana na niche yako hawaitazami na kuengage nayo. YouTube haifi na itaendelea kuwepo, isipokuwa creators wengi huwa tunatumia bado strategy za zamani. Kuna vitu vinabadilika vingi tu, hivi nilivyoshare na wewe ni vichache, vipo vingine vingi vinabadilika. Algorithm imekuwa ikibadilika jinsi inavyofanya kazi zake. So jaribu kuwa ni mtu wa kujifunza kila siku. Tengeneza connection, ongea na watu wako kama watu na sio kama audience tu. Hakikisha unajiengage, unaweka ile connection na watazamaji wako hata kama ni wachache, basi fanya hivyo. Lakini vile vile zingatia sekunde 10 za kwanza za video zako, ile hook ambayo itamfanya mtu ashindwe kuondoka kutazama video zako. Kutamatisha video hii, ningependa kusikia pia kutoka kwako. Je, kama wewe upo na channel ya YouTube, ni vyema ukaweza kushare na sisi. Je, kwa sasa views zako na wewe unahisi kubadilika ama ni kama mwanzo tu vile ambavyo ulikuwa ukifanikiwa kupata views na sasa hakuna change yoyote, ama na wewe umehisi kwamba video zako unazo upload views zimepungua kwa kiwango fulani tofauti na mwanzoni? Niambie pia katika sehemu ya comment hapo, tuone pengine na wewe ni miongoni mwa wale ambao tunakutana na changamoto kama hiyo. Na kama ungetamani kufahamu zaidi jinsi gani ya kubadilisha hii situation, niambie pia katika sehemu ya comment, tutakuja hapa kuchambua kwa pamoja hatua kwa hatua ili tuone basi tuna solve vipi na tunasonga vipi mbele hii shida iliyopo kwa sasa katika platform ya YouTube ambayo views wamekuwa chini kabisa, wamekuwa wachache mno katika video ambazo zinauploadiwa kwa sasa. Sio channel ndogo wala channel kubwa, ndio situation ambayo inaendelea, na yote hiyo kwa sababu ya updates mbalimbali ambazo YouTube amekuwa akizifanya, masuala ya AI kuja kwa wingi. Kwa YouTube wanajaribu kuweka algorithm yao ifanye kazi katika hali ambayo inatakiwa kufanyika. Sio tu kuna channel sasa hivi watu wanalalamika, mtu anafanya faceless channel ambazo zina anatumia AI, unakuta bots mbalimbali hazina uhalisia, zimekuwa zikifutwa futwa nyingi tu. Watu wamekuwa wakilalamika kwa sasa, mtu ana subscribers zaidi ya 50,000 huko, lakini channel yake anakuta imekuwa banned, imefutwa kabisa na YouTube wanamwambia hawawezi kumrudishia. Yote hiyo YouTube wamejaribu sasa hivi kuangalia hivyo vitu na mambo mengi ambayo nitakuwa nikishare hapa kidogo kidogo, ambao kwa sasa yanaendelea. Kwa hiyo tunatakiwa tu tuyafahamu ili basi tuendelee kufanya hiki ambacho tunakifanya na kuendelea kuona matokeo kila siku zinapoendelea. So hakikisha una like video hii, una share na content creator wengine waweze kufahamu kile ambacho kinaendelea, wasijione wako wenyewe. Hiki kitu ni kitu ambacho kinawapata creators wengi sana, ikiwemo mimi pia nimegundua jambo hilo. Namba zimeweza kushuka kwa sasa, napokea comment mbalimbali. YouTuber wengine nao wameliona hilo, wanaona habari mbalimbali zinazoendelea, wameweza kuniuliza pia. Kuna jamaa mmoja ananiambia, vipi sasa unaingiza hata $1 kwa siku ama unaingiza hata hela yoyote? Ya, mimi kikubwa nilichomjibu ni kwamba siingizi hela. Akatuma ujumbe kwamba unanikatisha tamaa, sasa inakuwaje vitu hivyo? Ya, muda mwingine unatakiwa ufanye hivi vitu sio kwa kuangalia pesa tu, na ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Mimi priority yangu ya kwanza sio pesa. Pesa ndio nahitaji kwa sababu lazima upate pesa ili kuna vitu uendeshe, uboreshe, uendelee kufanya hiki ambacho nakifanya, uwe na energy ya kutosha, lakini sio priority yangu ya kwanza, na ndio maana hata kama sipati pesa hainiumbishi sana, kwa sababu sio kipaumbele changu cha kwanza katika hiki ambacho nakifanya. Katika vipaumbele vyangu vitano, pesa inaweza kuja pengine sehemu ya tatu, kitu cha tatu au cha nne huko, lakini sio kitu cha kwanza na cha pili. Yeah. So asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja, tutashare maarifa siku baada ya siku na kukua kwa pamoja kama hivi kupitia channel yangu ya YouTube. Mimi ni Mohamed Hafidh, tukutane wakati mwingine.